Historia si historia. Historia si historia, ila kila mtu ana historia yake. Leo hii nimekuja hapa tuangazie ni changamoto zipi mwanafunzi anapitia katika maisha yake ya pale shuleni. Wacha nizungumze na mmoja ambaye atakuwa akinieleza ni mambo yapi yanachangia mtoto kufaulu ama kufeli katika mitihani yake. Ungana nami.
Naam, jina langu naitwa Japheth Baraka Kioko, nimetoka kutoka kaunti ya Kitui. Kuchagua hii kozi ya utangazaji, nilichagua hii kozi kwa sababu nilikuwa na ule, tuseme kwa Kiingereza tunaita passion, ile kutaka kuambia watu nini inatokea na nini inaendelea kote nchini. Kuna changamoto fulani watu hupitia wakiwa shule, changamoto ni mingi, unapata kwa mfano, wazazi hawajatekeleza jukumu lao vyema. Kama unahitaji vitu kadhaa kwa mfano, tuseme kama kamera, mzazi hajakupea, vitu zingine kama unapata, kuna karo fulani watu hulipa shule, mzazi hajaweza kuipata ya kutosha. Kwa hiyo unapata ni changamoto kwa sababu mwanafunzi wakati mwingi itambidi aende nje kutafuta kazi ili aweze kuendelea na masomo yake. Vitu ni mingi za changamoto ni mingi ila tu hizo ni moja kati ya zile huwa tu sana sana huku shule hupitia.
Sawa, Baraka, ni mambo yapi comrade hupitia ama ni changamoto zipi comrade hupitia haswa katika masuala ya kuzingatia wakati, kwa sababu wakati mwingi utapata kwamba comrades wanazurura zurura tu, ni kama wana muda mwingi, kuna ile influence ya marafiki kwenda kwa vituo vya kubugia dawa za kulevya. Je, comrade anafanyaje kuzingatia huo wakati?
Naam, tukiangazia hilo la wakati, wacha niseme wanafunzi wengi hasa katika chuo kikuu huharibu wakati wao sana. Kwa sababu unapata mwanafunzi kwa mfano, hana darasa kwa siku fulani. Na badala ya kuangazia masomo yake ama kuangalia pahali hajaelewa, anaungana na marafiki ambao wanaenda sehemu za burudani. Ambazo pia hiyo huleta changamoto kwa mfano unaenda burudani, unapata hao watu wewe hujazoea kutumia mihadarati au marafiki wako wanakuweka kwenye nia mbaya. Mambo yako imeanza kuharibika, unaachana na masomo. Unaanza sasa kuwa uko na ile kutaka, unataka sana sana kuishi maisha ya starehe na huwezi kuwa na pesa ya kutosha ya kufanya hiyo mambo. Kwa hivyo hiyo huwa ni changamoto sana kwa sababu huchangia wanafunzi wengi hasa hao comrade kuacha shule na kuanza kutafuta kazi ili kujiburudisha. Hiyo hasa hufanya hao wanafunzi kuachilia masomo yao kabisa. Na pia hiyo huleta changamoto kwa mzazi kwa sababu mzazi amekuleta shule kusoma, lakini badala ya kusoma unapata huyo mwanafunzi ameingililia mihadarati, ameacha shule na mzazi hajui. Kwa hivyo hiyo imekuwa tu ni shida mingi sana.
Je, mazingira yanaweza kusababisha vipi mwanafunzi kufeli ama kupita mtihani? Utapata kwamba kuna mtoto ambaye ametoka katika mazingira ambayo wanafahamu ama wanasema kuwa masomo haisaidii, masomo haisababishi chochote, haichangii chochote. Kuna yule mwanafunzi ambaye anatoka kama sehemu ambazo wanatumia dawa za mihadarati sana sana, inadhuru mazingira yake ya kimasomo. Je, ni vipi hiyo mazingira inachangia katika masomo ya mwanafunzi?
Tukizungumzia swala la mazingira pahali mtu ametoka, tuseme pia ni changamoto kwa sababu unapata kuna watu wametoka familia tofauti tofauti ambao wanaamini vitu tofauti tofauti. Kwa mfano unaweza pata kuna mwanafunzi ametoka sehemu fulani ambako wao hawaamini sana, ama wanasema kwa mfano wasichana hawafai kusoma kwa sababu wataolewa wapate pesa, wataolewa na watu, wataolewa. Alafu unapata kuna kwingine ambako wao wanazingatia sana, wanasema lazima kila mtu asome. Huyo mazingira huwa ni tofauti. Hasa kwenye mazingira unapata mtu ametoka sehemu, mmetoka sehemu tofauti tofauti, na mmekuja mahali mkapatana. Katika ile hali ya kupatana hapo, unapata shughuli yenye inaendelea hapo kwa mfano, wewe unaamini kivyako, huyu anaamini kivyake, unapata hamwezi kuwa na ule usawa wa kufanya mambo. Kwa mfano kama ni masomo, kuna mtu anaamini si lazima asome, kuna mwingine upande wake anaamini masomo yana muhimu.
Ukiachana nayo tukiwa hapo kwa mazingira, watu wametoka mazingira tofauti tofauti. Kwa mfano unaweza pata mwanafunzi ametoka nyumbani kwao wazazi wawili wanakorofishana. Unapata sasa huyo mwanafunzi mara mingi hajakuwa that much concentrating na masomo kwa sababu ako na zile tunaziita stress. Sababu hajui nyumbani kunaendelea aje, anapigiwa anaambiwa wazazi wamefanya hivi, wamefanya. Pia hiyo ni changamoto kwa mwanafunzi hasa kwa sababu atakuwa anataka sana kujua nyumbani kunaendeleaje, na wakati mwingi anapata hakuendelei vyema. Kwa hivyo hii inachangia kuwa huyo mwanafunzi atakuwa anatia bidii sana kwenye masomo, atakuwa anataka kushughulikia familia, ajue wanaendelea vipi, wanaendelea vyema, mambo kama hayo.
Kuna yule mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha nne, matokeo yake yametoka, haswa kuna mwenye anaona amefeli, anadhania huo ndo mwisho wake. Je, ungemwambiaje?
Kama ulivyosema, matokeo yametoka, kuna wale wanafunzi wamepita na kuna wale pia wamefeli. Kufeli hiyo sio mwisho wa maisha. Kufeli, hata ukifeli unapata hujafeli, umefeli, lakini kuna ile kitu ukiona nikifanya hii itanisaidia maishani. Usiseme umefeli. Kama unajua uko na unaweza enda hivi vyuo utafute tuseme tu course fulani ufanye ambayo unaona itakusaidia sana. Itakusaidia sana hasa kuimarisha maisha yako. Kwa hivyo kwa wale walifanya mtihani wakapita ni sawa, kwa wale wanadhania wamefeli, hakuna kufeli. Huwezi feli mtihani alafu ufeli maishani. Kwa hivyo lazima wajitume pia. Huo sio mwisho wa maisha, kufeli pia ni hali ya maisha ambayo pia inakupea changamoto ambayo itakusaidia kujua nini utafanya hapo na ni nini itakufanya uendelee maishani. Kwa hivyo wasijihurumie sana kwa sababu wamefeli. Kuna mambo mengine wanaweza fanya na wafaidike maishani.
Watu wa historia, acha leo hii tuangazie ni umuhimu gani ama ni faida zipi mtu anaweza pata baada ya kuwa na kosa ambayo amefanya ama kuwa na skills ambazo zitamsaidia kwa siku za usoni.
I'm Maina Wambui and today tunaangalia vile umuhimu wa course, your course that you are partaking ama ile faida inaweza kupea mostly to what you do. I can advise and say that course that you do inaweza kufungulia njia mob. Cause one, inaweza kupea motivation to the entire people that you are working with. Two, unaweza kujitahidi pia wewe mwenyewe, si ati unangojea familia ama mzazi akupee sijui do za kulipa rent, sijui za kukula, za leisure. No, it will depend on yourself. Three, inaweza kupea opportunities kufanya kazi na all people, all areas, depending on yourself. But remember, don't pursue one course, because what if it fails? Ikifail inaweza kuletea shida kwa sababu ukifutwa kazi nayo hutakuwa na njia ya kutafuta ingine. So it is all good kufanya course kama mostly four ama three that ati hii iki bounce ama stop, you will have a getaway kupata hizi zingine mbili haziwezi kosa kukusimamia mahali. So guys, endeleeni kufanya bidii, tie bidii and remember opportunity are there mostly ukijiamini na ukijituma. That's all I have for today. I'm Maina Wambui.
Hayo yamekuwa ni mazungumzo na Baraka Kioko, nikikuletea historia si historia, niite Theuri wa Wangeci, na kama alivyokuambia ni kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Enda katika chuo ama institution ambazo zinatoa masomo ya kiufundi, tafuta taaluma ambayo utaisomea.